Kiroho, familia ni nini?
Spiritually, what is a family?
Na Mungu anaitazama vipi familia?
And how does God consider family?
Jambo la kwanza, kiroho, familia ndio msingi wa mipango ya Mungu.
Spiritually, the family is the foundation of all the plans of God.
Kwa tafsiri ya kwamba hakuna kitu chochote cha kimungu
In the sense that there is nothing that is godly
kisichoanzia kwenye familia
that does not start from the family or to be preserved.
ama kutunzwa kwenye familia. Stori ya dunia inaanzia kwenye familia.
The whole story of the world begins from the family.
Mungu akaumba vitu vyote duniani, lakini akahakikisha ya kwamba ameleta kitu kinachoitwa familia.
God created everything on earth, but he made sure that he brought something called family.
Akamweka Adamu, akamweka Eva.
He placed Adam, he placed Eve.
Adamu na Eva ni mpango wa Mungu, lakini ni familia.
Adam and Eve, they were the plan of God. But that is a family.
Unaenda mbali zaidi, unaangalia Mungu anataka kujiinulia taifa
You can go afar. God wants to raise a nation
ambalo litasimama kwa ajili ya makusudi yake
that will stand because of his will
katika nyakati zijazo.
in the coming times.
Akaenda akachagua mtu anaitwa Ibrahimu.
He went and picked up a man called Abraham.
Akaapisha akasema ya kwamba huyu atakuwa baba wa mataifa.
And he said, this will be the father of the nations.
Kwa tafsiri ya kwamba hakuna kitu ambacho ni mpango wa Mungu
In the sense that there is nothing that is a plan of God
kisichoanzia kwenye familia,
that does not begin from the family,
lakini pia kisichotunzwa na familia.
but also that is not preserved by the family.
Kwa hiyo Ibrahimu akaenda, Mungu akampa Ibrahimu maagano,
So Abraham went on, and God gave Abraham covenant.
anamwambia ya kwamba utakuwa baba wa mataifa,
He said, you shall be the father of the nations.
watoto wengi watatoka kwako.
Many children come out of you.
Ibrahimu, Mungu anapomwambia namna hiyo, mke wake ni tasa, anaitwa Sara,
When God is saying this to Abraham, the wife is barren by the name of Sarah.
ana shida ya uzao,
Abraham had a problem of giving children.
lakini kuna mpango wa Mungu.
But there is a plan of God.
Na ndio maana hakuna aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya.
And that's why no one is born on earth just accidentally.
Ibrahimu akaendelea, lakini kuna mpango wa Mungu.
Abraham proceeded. But there is a plan of God behind him.
Akaja akamzaa mtoto akapatikana, anaitwa Yakobo. Ni sawa si sawa? Ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu, lakini hauwezi kusimamishwa kama hakuna familia.
It was the plan of God. It's a plan of God. But it can't be established if there is no family.
Yakobo akawa na watoto 12.
Jacob had 12 children.
Na ukifuatilia historia za hao watoto, kila mmoja, wengine ni matokeo ya uchungu.
And the family of these and the story of this family, each one, Jacob and Rachel, and Leah.
Yakobo akawa na Raheli, akawa na Lea, si ndio? Lea akazuiwa naye uzao, akawa na uzao, Raheli akazuiwa uzao.
Leah had children, but Rachel had no children.
Lea akawa anazaa watoto, kwa sababu hajapendwa anawaita majina, anasema sasa Bwana hatamruhusu mtumishi wake anifurahie.
Leah had children. He called the children names of bitterness.
Mara akamwita Rubeni, mara anaita haya majina, anawaita hao watoto, lakini mpango wa Mungu unatimilizwa kwa njia ya familia.
However, this is the plan of God that is accomplished through the family.
Mpango wa Mungu unaotokea kupitia familia.
The plan of God that comes through the family.
Baadaye ndio hili taifa la Israeli tunaoliona.
Later on, we see the nation of Israel that we see.
Na ni kuonyesha kwamba huwezi kutenganisha mpango wa Mungu na mkakati wa Mungu na familia.
I won't tell you, you cannot separate the plan of God and the strategy of God.
Kwa sababu ni mfumo uliotengenezwa utakao support mpango wa Mungu.
This is the system created to support the plan of God.
Na ndio maana kuna wengine, ili shetani azuie mpango wa Mungu kwenye maisha yenu, atadiverge aina ya maisha.
That's why for some who Satan will have to stop the plan of God in your life by the...
Na hamna mahali shetani anacheza karata mbaya kama kwenye familia.
And there is no place where Satan is playing rough than in the family.
You can use everything to cover your family, use it because your family is your coverage.
Kama unaweza kutumia jambo lolote lile kuilinda familia yako, fanya hivyo. So familia yako ndio ulinzi.
Leo nitakuonyesha maeneo ambayo shetani huwa anashambulia.
Today I'll show you areas in which Satan attacks.
Na haya maeneo yote, yeyote anayenisikiliza, awe hapa, awe kwenye redio, awe sehemu yote, nitakapokuwa nayafundisha na kuyatangaza, kila eneo lenye vita ya familia yenu mtatoka.
And when I am teaching,
Sasa unasema umeishia hapo? Ngoja nikupeleke mbele zaidi.
now I want to end there. No, let me take you afar.
Mungu anataka aukomboe ulimwengu.
God wants to save the world.
Anataka awaokoe wanadamu.
He wants to save men.
Anamtuma mwanae wa pekee.
He sends his beloved son.
Cha kwanza sio issue ya Yesu kuja duniani.
The first, not the issue of Jesus coming to on earth.
Anapita kwenye familia ipi? Mungu akakaa akaangalia, where should Israel come from?
Ask myself, God sat down and said, where will this salvation come from?
Watokee wapi Israeli hawa?
Where can the Israelites get out of this?
Yesu apite kwenye kizazi kipi?
In what generation should Jesus go through?
Akaangalia mfumo aliotengeneza tangu wakati wa Ibrahimu. He was preparing the birth of Jesus Christ since he was preparing Abraham.
Mungu alikuwa anaandaa mpango wa Yesu Kristo kutoka muda ambao alikuwa anamwandaa Abraham.
Wakati anatafakari anasema nitapitisha wapi? Akagundua kuna mfumo nilishauandaa mpaka Yesu aje azaliwe kwake.
One was meditating, he said, there is a system I prepared until the birth of Jesus Christ.
Kaangalie maandiko.
I look at the scriptures.
Kitabu cha Mathayo kinaanza kuonyesha uzao.
The book of Matthew begins with a genealogy.
Ibrahimu akamzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, mpaka akaja kuzaliwa Yusufu.
Abraham begotten Saul, Saul begotten Saul, until Joseph.
Sasa unaweza ukaona ni kitu cha kawaida.
You can consider it ordinary.
Pamoja na Mungu ametazama namna hiyo, akaangalia kulikuwa na mabikira wengi waliochumbiwa, lakini wengine walikuwa hawajachumbiwa na wenye haki.
Although God has said like that, there were many virgins who were betrothed, but others were not.
Kwa hiyo ingawa ni bikira na umechumbiwa, haiqualify uwe baba yake Yesu.
Although you are a virgin and you are betrothed, they don't qualify you.
Akaangalia yuko bikira anaitwa Maria na amechumbiwa na mwanaume mwenye haki.
He looked, there was a virgin called Mary, and was betrothed to a man of justice.
Unaweza ukadharau, lakini kuna mchango mkubwa sana wa Yusufu kwenye maisha ya Yesu.
You can despise, but there is a very great contribution of Joseph in the life of Jesus.
Hii ni kuonyesha ya kwamba familia ina support kwenye maono ya Mungu juu ya mtu.
This is to show you the family. This is to show you that the family support the vision of God about
Mpango wa Mungu unaweza usitimie
the plan of God might not come to pass
ikiwa familia haijasimama.
if the family is not standing.
Au watu wanaweza wakachelewa wasifike pale Mungu anapotaka
Or people can be delayed in their destinies if people have not woken up in the area of the family.
ikiwa watu hawajaamka kwenye eneo la familia. Angalia chini, kitu cha ajabu sana.
See, this is very strange.
Mungu akaenda akachagua Bikira Maria.
God chose Virgin Mary,
Huyu Bikira Maria alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu.
and this Virgin Mary was betrothed to a man called Joseph.
Moja ya sifa kuu ya Yusufu, maandiko yanasema alikuwa ni mwenye haki.
One of the character of Joseph, he was a just man.
Maana yake hakuwa pumbavu.
He was not a fool.
Biblia inasema na Yusufu alivyokuwa mtu wa haki.
The Bible says Joseph was a just man.
Je, ni mtu wa haki kwa sababu ameamua? Hapana, amezaliwa kwenye genealogy ya haki.
Is this a just man because of Saul promises? No. He's born kutoka kizazi cha haki.
Akaazimu moyoni mwake
So he
asimwache Mariamu kwa hila.
thought in his heart not to cause embarrassment to Mary, not to put her to shame.
Yaani kwa tafsiri nyingine asimwaibishe. Ilimuhitaji mwanaume kama Yusufu
It needed a man like Joseph to be a father.
kulea mtu kama Yesu. Baadaye nitakuonyesha, na ndio maana hata watu waliokuwa wanamshutumu Yesu walikuwa wanasema huyu sio Yesu mwana wa Yusufu na Mariamu. Kwa nini?
I'll show you.
Kwa sababu kuna aina ya malezi ambayo Yesu aliyapokea kwa Yusufu.
People said, is it not the son of Joseph, the mother of Mary, the wife of Mary? There was kind of things, teaching that Jesus received from Joseph.
Asema huyu sio Yesu, baba yake alikuwa mranda mbao tu huyu.
They see, this is not Jesus, the father was just a carpenter.
Leo nimekuja kukuletea habari njema.
Today I've come to you with a good news.
Haijalishi ulizaliwa wapi, na haijalishi walikufanyisha nini, na haijalishi amekusababisha uwe namna gani.
Regardless where you were born, regardless what they did to you, regardless what.
Tunaye mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Yuko tayari kuingia kati na kubadilisha hatima ya maisha yako na kukuletea neema.
Amen. Amen. Amen.
Tunakuja kumuona
We come to see Jesus Christ
Yesu Kristo anazaliwa na kulelewa na mtu wa integrity,
is born and being mentored by a person with integrity.
a integrity man.
Mtu wa haki.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba familia ndio msingi wa mipango ya Mungu.
This is to show you that a family is the foundation of the plans of God.
Unaweza ukazaliwa na kitu kikubwa, kama familia yako haijakujua you are finished.
You can be born with something great, but if a family is not like that, the father of Joseph, Jacob, had 12 children,
Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini alijaribu kudiscern Yusufu amebeba nini.
but he tried to design what Joseph carried.
Kila siku Yusufu anamwambia baba, nimeota ndoto.
Every day saying, Joseph, I have a dream.
Ni nini?
What is it?
Miganda inainama.
I saw
Wote wanamdharau na kumcheka.
people were Despising Joseph.
Lakini maandiko anasema baba yake akayahifadhi moyoni.
But the Bible says
That means kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maono na kesho ulionayo na familia uliotoka.
There is a great relationship between your vision and your tomorrow and the family you are from.
Familia isipoombewa, kuna kitu kinaweza kisitokee.
If the family is not prayed for, something might not have happened.
Biblia inasema huyu baba akayahifadhi moyoni.
The Bible says this father preserved all these things in his heart.
Unasema kuna mpango wa Mungu.
You say there is a plan of God.
Check. Angalia namna familia yako inaenda. We can predict
Look at how your family moves. Tunaweza tukabashiri
either it will come to pass or it will die.
au yatakuja kutokea au maono yatakufa.
Angalia namna mna uhusiano na mke wako.
See how your relationship with your wife.
We can predict how far you will go.
Tunaweza kubashiri kwamba utakwenda mbele kiasi gani.
Haijalishi mtaigiza kiasi gani kwenye mitandao ya kijamii.
Regardless how far you can pretend in social media.
Hiki ni kitu cha kwanza Roho wa Mungu aliniambia, tazama familia kwa mtazamo huo, kwamba hakuna mpango wa Mungu kupitia mwanadamu ambaye familia itatengwa mbali.
This is the first thing. There is no
Ukombozi wa familia ni hatua kubwa sana ya kutimiza maono.
redemption of the family is a great part of accomplishing the visions.
Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. So umeona hiyo quotation hapo?
Do you see that quotation?
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Jesus, son of Joseph.
Kuna watu hapa ambao Mungu amewaleta leo hapa
Some people God brought you today
ili mkawe icon za familia zenu. Tukasikie mtoto wa fulani
that you can hear so and so son is so and so.
ndiye mtu fulani. Wakati Filipo anamwambia Nathaniel, angalia alichokiintroduce hapo.
When Philip is telling Nathaniel, see what he said.
Anasema tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na nabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Angalia mstari unaofuata.
See now the next verse.
Nathanieli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Nathaniel said,
Filipo akamwambia, njoo uone. Hivi hapo ukiangalia si unaona kama Nathanieli ni kama ana hila, eh?
when you see here, you see like Nathaniel had a problem.
Si ndio? Si kama ana chuki na watu wa Nazareti.
It's like Nathaniel has a problem.
Ni kama anaongeleje vibaya watu wa Nazareti.
How can he speak bad people of Nazareth?
Angalia mstari unaofuata. Basi Yesu akamwona Nathanieli akajibu kwake. Anakuja kwake akasema habari zake, akasema tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila.
Behold, an Israelite indeed.
Kwa tafsiri nyingine alichokisema Nathanieli ni cha kweli kabisa.
In other words, what Nathaniel said was completely true.
Remember, Jesus was a prophet.
Kumbuka Yesu alikuwa nabii.
Ukiendelea kusoma anamwambia tangu ulipokuwa chini ya mti nalikuona. Kwa tafsiri nyingine hadi mazungumzo mliozungumza na Filipo nimeyasikia na nimeangalia na kuyapima mazungumzo yako yote, una ugomvi na watu wa Nazareti. Ni kweli sisi Nazareti haitoagi mtu.
In fact, what Nathaniel said was quite true of what Nathaniel said.
Ndio maana unamwangalia Yesu anasema Mwisraeli kweli kweli asiye na hila. Kama angekuwa amesema kwa hila, Yesu angemwambia. Lakini hapa anamwambia umesema kweli, huna hila moyoni. Nazareti yetu haitoi kitu, lakini kwa mara ya kwanza mimi nimetoka.
Amen.
Ni kweli familia yetu haitoi watu, lakini wewe utatoka.
Amen.
Uchumi wako utatoka.
Amen.
Uzao wako utatoka.
Amen.
Watu wa kwenu watatoka.
Amen.
Iwe kwako sawasawa na amina kubwa uliyosema. We jaribu kufikiria, Yesu amemuona Nathanieli toka mbali akiongea na Filipo, na Nathanieli ameshamsengenya kwa Filipo kwamba lawezaje neno jema kutoka Nazareti, na bado anamkaribia anasema Mwisraeli kweli kweli asiye na hila ndani yake.
Imagine Jesus saw them from afar. How can a good word come from Nazareth? He says, look.
Ulioyasema hata mimi najua nimetoka kwenye familia ya namna hiyo.
Amen.
Abosika mantoki batai. Ulioyazungumza Nathanieli juu yangu na ukoo wangu ni kweli kabisa. Lakini kwa mara nyingine Mungu ameamua kuonyesha habari njema, ameamua kujaza.
Nathaniel, Nathaniel, Nathaniel.
Haijalishi watu wamesema mabaya, mengine yamkini ni ya kweli kabisa. Lakini nataka nikwambie neno moja, usishindane naye kwa maneno, usisemane nao. Bwana amekutokea wewe. Angalia familia yao ya uolewagi, umewafanya maadui mpaka leo. Je, walichosema ni kweli au sio kweli?
When they destroy your family,
Angalia familia yao, hawazaagi hao. Na hayo maneno yanakupata ukilinganisha yanayosema ni nini?
their family never have children. It's true.
Na unafanya watu maadui bure.
You make people enemies out of nothing.
Yesu anamwambia Mwisraeli kweli kweli,
He's telling him, see, Israelite indeed, in whom there is no deceit.
asiye na ila ndani yake. Halafu Nathanaeli anasema umenijueje? Akamwambia tangu ulipokuwa chini ya mretemu nilikuona.
Nathanael asked, how do you know me? Since we were under the fig tree, I saw you.
Kwa tafsiri nyingine, nimesikia hata mlioyaongea.
In other words, I heard what you spoke.
Katika maongezi yako sijaona ila, lakini mimi nimekuja kukuthibitishia ya kwamba katikati ya Nazareti hii ambayo haitoi mtu, katikati ya Nazareti hii ambayo haina mtu, mimi nitasimama kwa niaba yake.
In your speaking, no deceit. I come to confirm to you. Amen. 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 Amen.
Nasema katikati ya hiyo familia, wewe utasimama kwa jina la Yesu, na mauti haitakupata.
Amen. Amen. Amen.
Hautakufa mpaka itokee, hautaondoka mpaka itokee.
Amen.
Mashando robo sikarabashanda.